Ndio tafsiri halisi ya kwamba kisasi ni haki.
Ya, ukiachilia mbali kisasi, lakini sisi malengo yetu ni kwamba sasa hivi hatuhitaji kupoteza mchezo wa aina yoyote ule, kwa sababu ukitazama gap la pointi linatoa matumaini kwamba yoyote anaweza kuwa kinara katika ligi kuu. Kwa hiyo gap ni pointi 2, maana yake ni kwamba tunapaswa kucheza kwa 100% kwa kupata ushindi. Kwa hiyo kinachotusukuma zaidi ni gap la pointi ambalo lipo linatufanya tuendelee kuwa bora zaidi.
Na pia kiwango cha Charles Ahoua unakiongelea vipi? Kafunga goli mbili kwa sasa hivi kwa Simba imekuwa ndio top scorer wa magoli Simba. Kwa wewe impact gani mpaka sasa hivi ishaingia?
Ndio top scorer Jean Charles Ahoua, lakini kama haitoshi ndio mchezaji ambaye amechukua tuzo nyingi za ligi kuu ya NBC kwa maana ya mchezaji bora. Sidhani kama kuna mtu ameshachukua tuzo tatu. Jean Charles Ahoua ameshachukua tuzo tatu. Hii haiji bahati mbaya. Katika mechi yenye wachezaji 11 upande huu, 11 upande huu, wachezaji 22 ukijumlisha na watano wanaoingia sabu, zaidi ya wachezaji 30 katika mchezo mmoja, yeye kuonekana ni bora mara tatu mtawalia ni ishara kwamba Jean Charles Ahoua ana kitu bora kuliko wachezaji wengine. Lakini kama haitoshi, anaisaidia klabu yake. Tazama namna ambavyo anapambana, tazama ambavyo anafunga magoli yenye faida kwa timu. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia anaweza asikuvutie sana, lakini ni mchezaji ambaye ana takwimu nzuri za kuvutia, na ndio maana unamuona anaweza kutoa tuzo ya mchezaji bora mara tatu ndani ya kipindi cha muda mfupi.
Na pia rotation ya Simba imezidi kuimarika zaidi. Tumeona Omari pia ameingia kwa mechi ya leo.
Simba hii kila mtu atacheza. Kama mnakumbuka, niliwahi kusema wakati fulani ya kwamba hii sio ile Simba ya mwalimu kukariri kwamba ni huyu ni yule ni yule ni yule. Hii ni Simba ambayo mwalimu Fadlu anampa nafasi kila mtu. Ni wachezaji wenyewe sasa kufanya homework yao vizuri katika uwanja wa mazoezi. Atakayelemaa uwanja wa mazoezi huyo ataishia kutocheza ndani ya Simba Sports Club. Lazima kila mchezaji aoneshe mazoezini, lazima kila mchezaji apambane mazoezini. Atakayekuwa bora katika uwanja wa mazoezi lazima mwalimu Fadlu atampa nafasi. Hii leo nani alitegemea katika mechi muhimu kama hii anaingia Omari Omari, mechi yake ya kwanza anaingia Omari Omari, lakini anaingia Hussein Kazi kwenda kuziba pale kitasa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye ana jicho kwa wachezaji wote, wote anawaona, wote anajua viwango vyao na wote anawapa nafasi. Ni jukumu lao wachezaji wa Simba kuutumia vema uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kumshawishi mwalimu.